Tunaiambia dunia tumekusanyika mbele za Bwana ili na wao wamwamini Yesu tuliye naye. Inua juu kabisa, mtakatifu wa Bwana. Baba, angalia watu hawa leo. Nimefanya agano nao kwamba gharama za mkutano zinawategemea wao. Mioyo yao inatamani kutoa, lakini mifukoni mwao hawana kitu. Naomba Bwana, walio tayari kufanya hivyo, wape fedha, wape akili ya kupata fedha, wape moyo wa kutoa, wajalie Bwana, ili kila mmoja afanikiwe kupata kiasi hicho cha fedha, shilingi 10,000 au zaidi, tuweze kulipa gharama za kazi hii ya Injili. Maana ulisema watakwendaje wasipopelekwa? Wajalie e Bwana. Naona Mungu ameleta upepo wa baraka. Upepo huu unaovuma ni upepo wa baraka. Kila mtu mwenye nia ya kuchangia mkutano huu atapata fedha. Na kesho tafadhali uniletee fedha yako, nitakupa chumvi ya upako na maji ya upako. Utaona mambo ambayo hujawahi kuona kwenye maisha yako. Na michango yenu kesho mkileta, hamruhusiwi kumpa mtu mwingine yeyote, na wale watumishi mnaokusanya michango nje, kesho hamtakusanya, kwa sababu ni siku pekee ya watu hawa kupokea malipo ya sadaka zao. Kwa hivyo utashikilia sadaka yako mpaka nitakapoipokea mwenyewe mbele za Bwana. Punga mkono wa hewani kama unayo furaha ya jambo hilo. Punga mkono hewani kama unafurahia baraka hizo. Ukiwa umeinua mkono juu, nisikilize. Kuna babu kule ulinionyesha mtoto wako mwenye miguu myembamba na ni kiwete, na wengine mna vipofu, na wengine mna watu waliovunjika, wengine mna viziwi, wengine mna mabubu, wengine mnaumwa, mna uvimbe, mna kansa. Sikiliza, nitaanza kuomba na ghafla utasikia majini uliotupiwa, mapepo waliotupiwa watu yanapiga kelele. Utakapoona majini yanakimbia, umwambie kipofu wako jambo, ataona. Utamruhusu kiwete atembee, atatembea. Utamruhusu aliye mahututi amke, ataamka. Na wataanza kuja mbele kunipa ushuhuda. Baba, katika jina la Yesu, kila pepo, kila jini, kila uchawi aliyotupiwa huyu ili maisha yake yaharibike, ili familia iharibike, ili asizae. Jesus, naona wanawake kama 100 na wanaume wasiopungua 30 au zaidi wamefungwa na mapepo. Ndio maana mnajihisi mna mikosi. Wainueni walete mbele. Nasema tu mara moja na upanga unashuka kwa jina la Yesu. Toka nje. Wahudumu, ongezeni bidii, wasaidieni watu hawa waje mbele. Wekeni mbele hapa hapa, chini hapo, chini hapo. Waleteni, waleteni tafadhali. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Ni saa ya ajabu. Toka nje, pepo la utasa, pepo liharibu biashara, pepo liharibu ndoa, pepo liyamfukuzisha kazi, pepo la magonjwa, pepo la laana. Out! Nileteni mbele watu hao. Nileteni mbele hao watu. Nileteni mbele hao watu. Kila mahali moto Kristo. Wewe roho ya kuzimu, toka nje, toka nje. Waleteni huku, waleteni mbele, waleteni mbele, waleteni mbele, waleteni mbele, waleteni mbele.
Kwa jina la Yesu.
Watumishi wa Mungu, waleteni watu hao kwangu. Nataka kuona watu hao wanaenda kufanikiwa. Wanawake mliofungwa, wanawake mliofungwa, funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Moto! Nimeona wanawake 100 wanalogwa, wanawake 100 wanalogwa, lazima wawe huru. Walete, walete, walete kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, uzima uje ndani yako. Wabebe, walete kwangu, wabebe, walete kwangu. Naomba wale ambao mna wagonjwa wenu, anzeni sasa kuangalia hali za wagonjwa wenu, na kama wamepona waleteni mbele kwa jina la Yesu Kristo. Uponyaji unakuja kwako
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka nje.
kwa jina la Yesu Kristo. Uponyaji, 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 uponyaji. Hey. Hey. Yesu asante. Njoo mlete mgonjwa wako. Waleteni wagonjwa kabisa, wagonjwa waleteni mbele. Kama una vipofu na viwete, una viziwi, una walemavu, waleteni mbele, waleteni mbele. Anza kuamini, anza kuamini. Kama unaumwa,
Yes.
kwa jina la Yesu, inua mikono yako juu mahali ulipo. Nimesema uponyaji unakuja hapo ulipo. Huku mbele mlete tu walemavu na wenye shida za oh glory.
Yes.
Inua mikono yako juu, simameni hapo ulipo. Mshikilie Bwana kwa sababu ni saa ambayo Bwana anaenda kufanya muujiza. Ni saa ambayo Bwana anaenda kufanya muujiza. Kwa jina la Yesu Kristo. Jesus Lord. Nataka wote mpone. Namna ya kupona ni kunisikiliza. Neno ni Mungu, linaweza kukufuata hapo na ukapokea uponyaji hapo hapo. Inua mikono juu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Hebu toa hiyo mic, toa hiyo mic, toa hiyo mic, toa hiyo mic. Naomba utulivu wa kutosha sana. Naomba utulivu wa kutosha sana. Naomba utulivu wa kutosha sana. Nahitaji angalau kila mmoja apone. Jinsi ya kupona, nisikilizeni. Neno linaponya. Nasema tena, neno linaponya. Kwa hivyo tuweke mikono, nitamke neno la uzima. Popote ulipo, neno la uzima linaenda kuingia kwako. Jesus Lord Father. Jesus Lord Father. Jesus Lord Father. Yes. Nasikia sauti ya Bwana inaniambia ni saa ya uzima. Kama unaamini inua mkono. Eliki, naomba chukua picha ya watu wote hawa. Wote niwaone hapo. Tuiambie dunia kwamba Mungu yuko Dodoma leo na tutakuwa na shuhuda zisizo na kifani. Inua mkono juu tafadhali. Iko nguvu kubwa, iko nguvu kubwa. Na hesabu mara moja mpaka 7. Nikisema 7, sema Yesu. Ukisema Yesu, uzima unaingia kwa ghafla ndani yako papo hapo. Nikisema 7, nikianza moja na wewe sema moja. Nikisema 7, piga kelele useme Yesu, utaona uzima ghafla umeingia. Moja, na wewe sema moja. Mbili. Najaribu kujenga mazingira twende pamoja. Imani ni mlipuko, ni mgongano wa imani yako na ya kwangu Mnapozubaa hivi manake bado imani yenu iko chini. Nataka miujiza itendeke. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sema Yesu. 7.
You fill my heart with so much peace and joy. You're amazing. You make my life feel brand new. All your promises are yes.